Mimi naitwa Shani Mazinda, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge, shule ambayo marehemu Faidhat ndio alikuwa anasoma. Faidhat alianza pale shuleni kuanzia darasa kwanza mpaka mwaka huu yupo darasa la 7. Maendeleo yake kwa kweli ni mazuri na hata tulikuwa tunamtegemea katika wanafunzi ambao watakaopata alama za A katika mtihani wa taifa. Na vile vile anashirikiana vizuri na wanafunzi wenzake na walimu, mcheshi. Kwa kweli tumeumia sana tulipopata hii taarifa, na vile vile wanafunzi wenzake nao hawajajisikia vizuri kabisa, wapo tu wanalia. Kwa hiyo tunasikitika, tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Sawa, labda mtoto huyu alishawahi kutoa taarifa yoyote ya namna ambavyo wanaishi na familia yao?
Alikuwa anaongea tu kwamba wana matatizo na upande wa mamake mkubwa, na huyu kaka yake alikuwa anamtajataja, anasema kaka yake mkorofi kweli, lakini hakusikia, yani haikufikia hatua hiyo ambayo imefikia kuuana. Yani tu alikuwa anasema kuna matatizo kwenye familia, alikuwa anaongea na watoto wenzake. Na hii taarifa tumeipata kwa baadhi ya walimu ambao walikuwa wako karibu naye sana.
Sasa mwalimu, wewe unadhani kwa tukio hili la huyu mwanafunzi kuuawa linaweza likawa limesababisha mshtuko gani ambao unahusiana na masuala ya elimu kwa wanafunzi wengine?
Mshtuko kwanza, wanafunzi wameshtuka kwa sababu hilo tukio ni la ghafla, alafu vile vile ni mauaji, kukata na mapanga, kwa kweli kimeshtua sana. Na vile vile mshtuko huo umetokea kiasi ambacho yani wanafunzi yani wanaona kama vile wanaota, yani hawajajiamini kiasi ambacho kama wana wasiwasi fulani, na sidhani kama hata wakimuona huyo ndugu yake wataweza kumkaribia, wanaweza wakakimbia.
Kwa majina naitwa Ramadhani Haruna, natokea shule ya msingi Mwenge. Faidhat tuliishi naye kwa upendo, ni mkarimu kusema ukweli.
Na matokeo yake darasani yalikuwaje?
Matokeo yalikuwa vizuri, alikuwa na akili, alikuwa kusema kweli hana roho mbaya. Faidhat wakati anasoma alituambia kwamba anahitaji awe daktari bingwa nchini, lakini hata hivyo alijitahidi kusema ukweli. Msiba huu tumeupokea kwa huzuni na majonzi makubwa, ila tunamtakia aende alale salama kwa sababu ametutangulia.
Mnaomba nini serikali?
Tunaomba serikali ijitahidi kumtafuta mtuhumiwa.
Jina.
Kwa majina naitwa Flomena Peter Mwombela, nasoma darasa 7 katika shule ya msingi Mwenge. Huyu marehemu aliyotutoka hapa tulikuwa tunaishi naye kwa upendo na tena kwa amani. Tulikuwa tunaishi kwa furaha bila kugombana. Kitendo hichi kilitokea jana usiku mida ya saa 1.